Wiki hii tunaenda kuwa na kambi kubwa sana ya maombi hapa ya siku tatu, tarehe 22, tarehe 23 na tarehe 24.
We have a camp prayer for 3 days, 22, 22nd, and 24th.
Katika kambi hii tutakuwa na siku tatu za mafundisho na maombi.
In this camp, you're
Utakula hapa hapa, utapata nafasi ya kulala hapa hapa. Wewe jiandae kuja kumsikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako.
going to eat here, you get a chance to sleep here, prepare.
Itakuwa ni masaa 24.
It's going to be 24 hours, God.
Tunaenda kuomba kwa habari ya mwaka 2020 na ngapi? 23.
We're going to pray regarding 2023.
Nataka nikuambie neno moja.
I would like to share one word with you.
Akiwepo wa kuomba,
If someone who can pray was here,
Mungu yupo wa kujibu.
God is there to answer.
Lakini nitafundisha kanuni pacha za maombi.
But I'm also going to teach the principle, twins principle of the prayer.
Lakini pia nitakufundisha namna ya kushughulika na vizuizi vinavyozuia Mungu kusikia na kujibu maombi yako.
But also I'm going to teach the way how to deal with the obstacle that stop God to hear your prayer.
Lakini zaidi ya yote tutakuwa na muda mzuri wa kuyaombea, kuomba mipango ya mwaka 2023.
But more than that, we're going to have
Uliye kazini, ukitoka kazini pitia hapa.
a
Lakini tarehe 24 mwezi wa 12, yani siku ya Jumamosi hii,
But the 24th of December, it means that's a Saturday,
tunaenda kuwa na ibada kubwa ya shukrani hapa.
we're going to be the great service of thanksgiving.
Tutamshukuru Mungu
We're going to thank God
kwa sadaka zetu, kwa kututetea mwaka mzima. Hata sasa
by giving sacrifice for him, defending and protecting the whole year.
mwisho wa mwaka watu wanatoa kafara.
End of the year, people, they give sacrifice.
Can you please count your blessings and come to the Lord?
Hesabu baraka zako na uje kwa Mungu. For all people from Zoni.
Lakini siku ya tarehe 25 ya Christmas, my friend,
But the 25th of Christmas, rafiki yangu,
nataka uwe nyumbani kwako usherehekee Christmas.
I want you to be at home, celebrate Christmas.
Sema amina.
Amina.
Hatutakuwa na ibada yoyote hapa.
We won't be have any service here in the altar.
Lakini tarehe 31 mwezi wa 12 tutakuwa na mkesha mkubwa mahali hapa.
But the 31st of December, we're going to have overnight prayer here.
Ni mkesha wa kuvuka mwaka 2022 kwenda mwaka 2023.
It's to cross over 2022, go to 2023.
Na tayari Mungu ameshasema na mimi juu ya maono tunayotembea nayo juu ya mwaka 2020.
Already God spoke to me regarding a vision and mission that we work with 2023.
Unavuka ukiwa wapi?
You cross over where you are.
Ina maana kubwa sana kiroho.
It has a great meaning spiritual.
Unavuka ukiwa na nani?
You cross who is beside you.
Ina maana kubwa sana kiroho.
It has a great meaning spiritual.
Na mwisho, una neno gani la unabii
But the last, what kind of the word, the prophetic word you have regarding the coming year?
juu ya mwaka unaoanza? Ina maana kubwa sana.
It has a great meaning spiritual.
So kama huna sababu ya kushindwa kufika kwenye mkesha huu, usikose.
If you don't have a reason to fail to not to come to this service, don't ever miss it.
Na Mungu atakubariki sana.
And God is going to bless you.